Sura ya 67. Yesu azuru hekaluni mara ya mwisho. Ilikuwa siku ya mwisho ya Yesu kufundisha hekaluni. Kijana wa Kigalilaya alisimama akiwa hali ya kawaida tu, akizungukwa na makuhani wenye hali ya kitajiri sana na wakuu wenye mavazi ya fahari sana na mapambo ya kila hali, na waandishi wakishikilia mikononi mwao magombo waliofafanua kila mara. Yesu alisimama kimya kama mwenye kuvikwa uwezo wa kimbingu. Aliwakodolea macho adui zake waliokuwa na uchu wa uhai wake, mitego yao ya kutaka kumnasa ikiwa imeshindwa. Alikuwa amekutana na maswali mbalimbali, akitoa majibu safi ya hakika, kinyume cha giza la makosa na Mafarisayo na makuhani. Maonyo yalitolewa kwa uaminifu, walakini ilibaki kazi nyingine kwa Kristo kufanya. Watu walikuwa wamefurahishwa na mafundisho yake, ingawa walikuwa na wasiwasi. Walikuwa wakiwatumaini makuhani na walimu, lakini sasa wanawaona watu hawa wakimwinda Yesu, kumdhalilisha, ambaye maarifa yake yalitoa nuru ya kila shambulio. Walishangaa kwa kuwa makuhani na marabi hawakumwamini Yesu, ambaye mafundisho yake yalikuwa dhahiri na rahisi kueleweka. Wao wenyewe hawakujua njia ya wima ya kufuata. Katika mifano, lilikuwa kusudi la Kristo kuwaonya wakuu na kuwafundisha watu ukweli, lakini ilikuwa ni lazima kusema kwa wazi zaidi. Kutokana na imani yao duni kwa ukuhani ulipotoshwa, watu walikuwa wametekwa. Kristo lazima akate minyororo hii, alisema. Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yeyote watakayowaambieni myashike na kuyatenda, lakini msiwaige jinsi wanavyokuwa, maana kwao hunena tu, wala hawatendi hivyo wanavyonena. Waandishi na Mafarisayo waliamua kukichukua kiti cha Musa wakiwa kama ndio wenye kufundisha sheria, lakini hawakufanya kama sheria isemavyo, na walifundisha mengi yaliyo kinyume na maandiko matakatifu. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitende wenyewe kugusa kwa kidole chao. Hufundisha sheria na kuwalazimisha watu wazishike. Wao hujidai kusamehewa, wasitende hivyo. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu, kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, na nyinyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, kama kiongozi wenu ni mmoja, naye ni Kristo. Katika maneno ya wazi kama hayo, Mwokozi alidhihirisha tamaa ya ubinafsi iliyokuwa inajikweza katika makuu kila mahali, huku ikionyesha kejeli ya unyofu na huku moyo umejaa wivu na choyo. Mafarisayo walikuwa wakitafuta kwa kila hali kujionyesha na kujipendelea mambo kama hayo yaliyokemewa na Yesu. Alikemea ubatili ulioonyeshwa katika kutamani kuitwa Rabi au Bwana. Makuhani, waandishi na wazee wote walikuwa ni ndugu, watoto wa baba mmoja. Wote hawakupaswa kumpa mtu yoyote heshima ya kuwafanya watawaliwe nia zao au imani yao. Kama Kristo angalikuwako ulimwenguni leo akizungukwa na watu wenye majina ya heshima kama vile na mstahiki sana, je, asingelirudia usemi wake kwamba msiitwe Bwana kwa kuwa mnaye Bwana mmoja ndiye Kristo? Maandiko matakatifu humtaja Mungu kuwa jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Zaburi sura ya 119 mstari wa 9. Watu wangapi hujiita kwa jina la tabia yake? Mara ngapi tabia za kidunia na dhambi mbaya kabisa zimefichwa ndani ya vazi la cheo cha juu na kitakatifu. Mwokozi aliendelea kusema, atakayekuwa mkuu wenu atakuwa mtumishi wenu, atakayejikuza atashushwa, na atakayejidhili atakuzwa. Kristo alifundisha mara nyingi kwamba ukuu wa kweli Hupimwa katika hali ya unyofu mbele ya mbingu. Ukuu halisi hupimwa kwa jinsi mtu anavyowahudumia wanadamu wenzake. Kristo ambaye ni mfalme wa utukufu alikuwa mtumishi wa wanadamu wenye dhambi. Mnawafungia watu wasiingie katika ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, na wanaotaka kuingia mnawazuia. Kwa njia ya kuyapotosha maandiko matakatifu, makuhani na wanasheria waliwazuia watu wasielewe njia ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mnakula nyumba za wageni kwa unafiki, mnaomba sala ndefu, kwa hiyo mnapokea hukumu iliyo kubwa zaidi. Mafarisayo walipata heshima ya wajane na walifanya kuwa ni kawaida yao kuchukua vitu vyao kwa ajili ya makusudi ya dini. Baada ya kupata fedha zao, walizitumia kwa faida yao ili kujificha na upotofu wao. Waliomba sala ndefu sana na kujionyesha kuwa ni watu wa dini kamili. Makaripio ya aina hiyo yanawahusu watu wa sasa pia. Maisha yao yamejaa ubinafsi na uchoyo, walakini hujifunika na vazi la dini, waonekane kana kwamba ni wenye dini halisi. Sadaka isiyo na kifani ya mjane maskini. Kristo aliwakaripia wenye kuharibu mali, lakini alikuwa mwangalifu kwa watu wanaotimiza wajibu wao kuhusu kutumia mali. Matumizi mabaya ya matokeo ya Mungu yasingelizuia mibaraka ya Mungu kutoka katika mtoaji. Yesu alikuwa ukumbini akiwatazama waliokuwa wakitoa sadaka zao. Matajiri walileta fedha nyingi kwa majivuno. Yesu aliwatazama kwa masikitiko, ila hakusema neno kuhusu sadaka zao kubwa. Mara moja uso wake uling'ara ulipomwona mjane mmoja maskini akija kwa kusitasita, kana kwamba anawaogopa watoaji. Aliangalia sadaka yake katika mikono yake, ilikuwa ndogo sana kulinganisha na sadaka za wengine, walakini ilikuwa ndiyo yote alionayo. Aliweka vipande viwili vya fedha kwa haraka akaondoka. Alipofanya hivyo, alikutanisha macho na Yesu aliyekuwa akimwangalia kwa makini. Mwokozi aliwataka wanafunzi wake wamwangalie mjane huyu maskini. Kisha maneno yake ya sifa yakasikika masikioni mwa yule mjane. Hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Machozi ya furaha yakamlengalenga alipofahamu kuwa sadaka yake imekubalika. Watu wengi wangalimshauri kuwa aache kutoa, atumie tu, maana isingalitambulikana miongoni mwa sadaka nyingi za thamani kubwa zilizotolewa katika hazina. Lakini aliamini kuwa huduma ya hekaluni imeamriwa na Mungu, naye alitaka kuisaidia huduma hiyo kwa kadri awezavyo. Alitenda alivyoweza, na sadaka yake ilikuwa ukumbusho wakati wote na furaha yake ya milele. Ametia zaidi kuliko wote. Sadaka kubwa ya matajiri haikuwa ya kujinyima, kwa hiyo haikuweza kuhesabika kwa thamani kama ile ya mjane maskini. Nia huongoza matendo yetu, ikiyafanya yale mazuri na yale mabaya. Matendo madogo yatendwayo kwa furaha na sadaka zitolewazo bila majivuno huwa na thamani mbele za Mungu. Mjane maskini alijinyima chakula chake ili kutoa senti mbili hizo kwa kazi aliyoipenda sana. Alifanya hivyo kwa imani, akiamini kuwa Baba wa mbinguni hawezi kumnyima riziki yake. Huduma hii isiyokuwa ya ubinafsi na imani kama ya mtoto mdogo ilisifiwa na Mwokozi. Watu wengi miongoni mwa katika maskini hutamani kuonyesha shukrani zao kwa Mungu kwa ajili ya neema yake na kweli yake. Watu kama hao, hebu na wakusanye senti zao chache na kuziweka katika hazina ya mbinguni. Ikiwa watazitoa kwa moyo mkunjufu uliojaa upendo wa Mungu, vitu vidogo hivi vikitolewa sadaka, Mungu huvifurahia na kuvibariki. Yesu aliposema kwa mjane yule kuwa ametia zaidi kuliko wote, maneno yake yalikuwa ya kweli, sio kwa nia tu, bali pia kwa matokeo ya sadaka yake. Zile senti mbili hizo zilizoletwa hazinani zilizidi matoleo ya Wayahudi matajiri. Sadaka ndogo hiyo imekuwa kijito kilichopanuka na kuzidi kima cha karne zote.
Kwa njia ya elfu elfu mbalimbali imekuwa msaada kwa wenye chuki na kujitengenezea Injili. Kielezo chake cha kutoa kwa kujinyima kimeigwa katika nchi zote na watu maelfu katika kila karne. Mbaraka wa Mungu kwa sadaka ile ya mjane umeifanya kuwa ya matokeo makubwa sana. Ndio ilivyo na kwa sadaka zote zitolewazo kwa utukufu wa Mungu, matokeo yake hayahesabiki na mwanadamu. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa maana mnalipa zaka za manani, mnalipa zaka za mnanana na bizari na jira, lakini mnaacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Yesu hakuacha kuhimiza mambo ya lazima. Kulipa zaka kuliamriwa na Mungu, nako kulitekelezwa tangu mwanzoni. Ibrahimu alilipa zaka katika mali zake zote. Mpango wa kulipa zaka jinsi Mungu alivyoweka ulikuwa safi na wa haki, lakini makuhani na walimu walikuwa wameufanya kuwa mzigo wa kusumbua. Mafarisayo walikuwa wakilipa zaka kamili za mazao ya bustani yao kama bizari, jira na mboga. Vitu hivyo viligharimu kidogo sana, na hivyo kuwapa sifa kwamba ni waaminifu kweli kweli. Lakini mambo makuu ya sheria kama vile adili, rehema na ukweli waliyaacha. Kristo alisema, hayo imewapa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Mambo mengine ya sheria yalikuwa yamepotoshwa kwa jinsi hiyo na walimu. Maagizo yaliyoagizwa na Musa kama kula nyama ya nguruwe na wanyama wengineo waliokatazwa yalitolewa ili kuepukana na maradhi na hivyo kufupisha maisha. Lakini Mafarisayo walipita kiasi. Watu waliambiwa wachuje maji yote yasije yakawa na wadudu ambao wangehesabiwa sawa na wanyama wachafu. Yesu akilinganisha haya mambo madogo madogo na dhambi zenyewe hasa, aliwaambia Mafarisayo, viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia, mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa na wafu na uchafu wote. Makaburi meupe yaliyopambwa yalificha maozeo yaliyomo ndani yao. Ndivyo ilivyokuwa kwa makuhani na wazee waliokuwa wakionekana nje kama wanyofu, walificha uovu wao ndani yao. Yesu aliendelea kusema, mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki na kusema, kama sisi tungalikuwapo zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika kumwaga damu za manabii. Hivyo mwajishuhudia wenyewe kuwa ninyi ni wana wa wale waliowaua manabii. Ushirikina na kuheshimu makaburi ya watakatifu waliodumishwa na fedha nyingi zilizotumika katika kuyapamba machoni pa Mungu. Hii ilikuwa ni ibada ya sanamu iliyoonyesha kuwa hawakumpenda Mungu hata kidogo, wala jirani zao kama nafsi zao. Leo watu wengi hawajajali wajane na yatima, wagonjwa na masikini, ili kutoa gharama ya kujenga minara ya kumbukumbu kwa ajili ya wafu. Ushirikina wa kuheshimu makaburi ya watakatifu ulidumishwa na fedha nyingi zilizotumika katika kuyapamba. Machoni pa Mungu, hii ilikuwa ni ibada ya sanamu iliyoonyesha kuwa hawakumpenda Mungu hata kidogo, wala jirani zao kama nafsi zao. Leo watu wengi hawajali wajane na yatima na wagonjwa na maskini, ila hutoa gharama ya kujenga minara ya kumbukumbu kwa ajili ya wafu. Wajibu kwa walio hai, wajibu ambao Kristo amewaagiza kwa dhati, umeacha bila kutendeka. Mafarisayo walisema wao kwa wao, kama sisi tungaliishi siku za baba zetu, tusingalishirikiana nao kumwaga damu za watumishi wa Mungu. Lakini wakati ule ule walikuwa wakipanga kumuua mwana wa Mungu. Jambo hili linapaswa kutufunua macho yetu tuone jinsi shetani anavyowadanganya watu na kuwatoa katika njia ya kweli. Wengi hushangaa kwa upofu wa Wayahudi wa kumkataa Kristo, husema kama sisi tungaliishi siku zile za Kristo, tusingeshiriki katika hatia ya wale waliomkataa Mwokozi. Lakini watu hawa wanapotakiwa kumtii Mungu na kuishi maisha yasiyokuwa ya ubinafsi, hukataa kufanya hivyo, hudhihirisha roho ile ile ya Mafarisayo. Wayahudi hawakutambua hata kidogo matokeo ya kutisha ya kumkataa Kristo. Katika kila kizazi, manabii walipaza sauti zao kuwaonya watawala wakuu na watu, na hivyo wakihatarisha maisha yao katika kumtii Mungu. Kumekuwako na kurundikana kwa adhabu ya kufisha wale waliokataa nuru na kweli. Kwa kunikataa kwao Mwokozi, makuhani na watawala walijihusisha na damu ya watakatifu wote kutoka Habili mpaka hadi Yesu mwenyewe. Wayahudi walikuwa karibu kukijaza kikombe chao cha uovu na karibu kitamwagwa vichwani mwao katika kulipiza haki. Kwa ajili ya hayo Yesu aliwaonya akisema, hivyo ije juu yenu damu yote ya haki ilimwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria na ya bin Bakaria mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Waandishi na Mafarisayo walijua jinsi nabii Zakaria alivyouawa wakati alipokuwa akinena onyo kutoka kwa Mungu. Ghadhabu ya kishetani ilimchochea mfalme mwovu, na kwa amri yake nabii akauawa. Tazama Nyakati 2 sura 24 mstari wa 18 mpaka wa 22. Damu yake ilikuwa imejigandisha katika mawe ya hekalu na kuwa ushuhuda wa uasi wa Israeli. Kadri hekalu litakavyodumu kuwako, doa la damu hiyo itakuwa ikilia mbele za Mungu ili ilipiziwe kisasi. Yesu alipozigusia dhambi hizo, hofu kuu iliwajaza watu. Yesu alipoona ugumu wa mioyo ya Wayahudi, alisema kuwa hali ya ugumu wa mioyo itakuwa sawa kama ilivyokuwa wakati uliopita. Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi na kuwafukuza mji kwa mji. Yesu alitamka maneno haya ya adhabu hali mikono yake ikiwa imeinuliwa mbinguni na nuru ya uungu ikimfunika. Kristo alinena hayo kama jaji katika kukemea na kutoa hukumu. Wasikilizaji wake walitetemeka sana. Hali ya mvuto na maneno yake ilikuwa namna isiyoweza kufutika kabisa. Chuki ya Kristo hasa ilielekezwa kwa dhambi zilizotendwa na watu wakijaribu wenyewe na kuwadanganya wengine na kumdharau Mungu. Lakini hakunena maneno ya kulipiza kisasi, hakudhihirisha hasira yoyote. Huruma ya kimbingu ilionekana usoni pa mwana wa Mungu alipotazama mara moja hekalu na kisha wasikilizaji wake. Kwa sauti iliyojawa na huzuni na majonzi mazito alitamka, E Yerusalemu, uwauaye Mayahudi na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja na watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Katika maombolezo ya Kristo, moyo wa Mungu uliguswa. Hivyo ilikuwa kwa heri ya kisirisiri ya uvumilivu wa upendo wa Mungu. Mafarisayo na Masadukayo walinyamazishwa kimya. Yesu aliwakusanya wanafunzi wake akatoka hekaluni akiwa sio kama mtu aliyeshindwa, bali kama ambaye ametimiza kazi yake. Aliondoka akiwa mshindi kutoka katika pambano. Katika siku hiyo ya ajabu, katika mioyo mingi mawazo mapya yalichipuka na historia mpya ikaanza. Baada ya kusulubishwa na kufufuka, watu hawa walijitokeza mbele wakiwa na hekima na bidii. Walikuwa na ujumbe uliowavutia watu. Mbele ya ushuhuda wao, dhana na falsafa za wanadamu zilikuwa hadithi za kubuni, lakini Israeli kama taifa lilikuwa limejitenga kutoka kwa Mungu. Akiangalia ndani ya hekalu kwa mara ya mwisho, Yesu alisema kwa huruma na kuomboleza, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa Hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, kama vile mwana wa Mungu alivyozitoka zile kuta. Utukufu wa kuwekwa Mungu utaondolewa milele kutoka katika hekalu lililojengwa kwa ajili ya utukufu wake. Tamasha zake hazitakuwa na maana, huduma zake zitakuwa